Shule ya Sekondari Samora Machel hoye! Walimu safi! Ndugu zangu, nilifika leo kwa ajili ya kuzindua chumba cha kompyuta, lakini niseme nimekutana na maajabu kwa sababu sikutarajia kwamba ningekuta chumba kikubwa na kizuri namna ile. Kwa hiyo niwapongeze sana sana walimu, lakini pia wazazi ambao wameshirikiana nanyi kwa maana ya board ya shule, ninawapongeza sana sana. Chumba ni kizuri, kimetengenezwa vizuri, kina changamoto hizi ambazo mwalimu amezisema, kompyuta hazitoshi. Lakini kwa kweli chumba kiko tayari kwa ajili ya kupokea kompyuta nyingine. Na mimi kama nilivyoahidi, kwa sababu wanafunzi ni wengi, kompyuta 5 haziwezi kutosheleza, lakini kwa sababu tunacho chumba tayari ambacho kimewekewa miundombinu na meza za kuweka kompyuta pale, basi nimeahidi nitaleta kompyuta nyingine ili chumba chetu kiweze kumudu idadi ya wanafunzi. Pamoja na hayo, mwenyekiti wetu wa board ameonesha utayari kwamba bodi yake iko tayari kuongeza pengine chumba kingine ama kupanua kile ili kuhakikisha kwamba walimu na wanafunzi wote wanaweza kupata hiyo huduma kwa wakati ule unaohitajika. Lakini jambo lingine ambalo nimefurahi ni kwamba hapa hii shule ya sekondari Samora Machel inahudumia na shule nyingine, kwa maana ya kwamba mitihani inachapwa hapa, inadurufiwa hapa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kama tukiwa na maabara ya kompyuta ambayo inazo kompyuta ambazo shule nyingine hazitakaa foleni kusubiri shule fulani imalize ndio na wao wafanye hivyo. Kwa hiyo nimeshapita pale na nimeangalia na tumeahidi kuleta, kwa kuanzia tutaleta printer, lakini kompyuta pia tutaleta ili maabara yetu iweze kuwa na kompyuta za kutosha. Lakini pamoja na hayo tutashirikiana na kwenye mambo mengine ambayo yamesomwa hapa. Nimefurahi kusikia kwamba mkurugenzi na mwakilishi wa mkurugenzi yuko hapa, afisa elimu wewe ndio mwakilishi wa mkurugenzi hapa. Kwa hiyo atatufikishia ujumbe na mimi nitamkumbusha kwamba ahadi yako kwetu wana Samora Machel ya kumalizia lile bwalo, basi alimalizie ili tuendelee na kufikiri mambo mengine. Kwa hiyo kama angekuwa hajaahidi pengine ningesema tofauti, lakini kwa kuwa ameahidi kumalizia, yeye amalizie ile, sisi tuendelee na changamoto zingine. Si ndio jamani? Lakini hapa imesomwa changamoto nyingine ambayo nilikuwa nimeshamuuliza mwenyekiti wa board kwamba hawa watoto je, wanakaa hapa shule? Sasa nimeelezwa kwamba watoto wote wanakaa nyumbani kwa maana ya kidato cha kwanza mpaka cha sita. Sasa kuna wale ambao wako hapa na wazazi wao wako hapa, lakini wako wale ambao wanatoka sehemu za mbali na wao inabidi watafute sehemu za kukaa mtaani, kwa hiyo inakuwa changamoto kidogo. Labda ni kwenye hili niseme kwamba tutajitahidi tutafute wadau, tuzungumze nao, basi tuweze kuanza ujenzi wa mabweni kwa ajili ya watoto wetu hasa wa kidato cha 5 na cha 6, halafu tutafikia na kidato. Kwa hiyo hilo nalo tutaenda tulifuatilie, lakini nimefurahi kwamba juhudi kubwa sana zinachukuliwa na viongozi wetu, bodi ya shule, walimu, na naamini tunapoyazungumza haya, eneo tumeshaliona liko kule nyuma, lakini pengine wao sasa watakaa kama kikao ili tuanze sisi wenyewe. Mtu mwingine akija tukimwambia tuchangie mifuko ya simenti, basi tunajua mifuko inaenda pale. Sasa hivi hata tukimfuata tukimwambia tuchangie mifuko ya simenti, sisi wenyewe tofali hatuna, na kwa hivyo hiyo mifuko ya simenti inaweza ikaganda akituletea hapa, ama tukajikuta mazingira ambayo inabidi tuuze tukae na hela ili tusubiri tupate tofali, si ndio jamani? Kwa hiyo tuanze na sisi katika huko kuanza, bodi ya shule itakapokuwa imekaa imeona tutaanza na namna gani. Sio kwa sababu mimi ni mwanamke, lakini napenda mabweni yaanze ya watoto wa kike kwa sababu changamoto zao ni kubwa zaidi. Changamoto zao ni kubwa zaidi na kaka zao wanaelewa, na nadhani watoto wetu wa kiume walioko hapa shule wanakubali bweni la dada zao lianze, si ndio jamani? Ndio. Mbona wameitika wakina dada tena?
Tamani ajengwe, lakini kwa sababu ya changamoto kuwa nyingi lazima tuanzie mahali. Na naamini kwamba bodi ya shule itakaa ione tunaweza kuanzia wapi, alafu sisi kama Tulia Trust tuko tayari kwa ajili ya ushirikiano na tutaanza wote na tutamaliza wote. Kwa hiyo kwenye hili siwezi kulitolea ahadi yoyote siku ya leo, lakini bodi ikae alafu tuanze, nione sasa kama naleta tofali, naleta mawe ama tunafanyaje. Wote tuanze kwa kuchangishana ili tunapowafuata wenzetu ambao tunatamani watusaidie, basi tunawaambia sisi tuna mawe tayari, tumeshaanza msingi, tunataka hiki na hiki na hiki, mtusaidie hiki na hiki. Si ndio jamani? Haya, niwatakie kila laheri, lakini kwa kazi ile nzuri mliofanya pale, naamini mtakapokaa mtakuwa sasa na tathmini kwamba bweni moja la watoto kadhaa ni shilingi ngapi, vifaa vinavyohitajika, ili mwenye duka la nondo akifuatwa ajue analeta nondo. Ukimwambia hela anaona mpaka niuze nondo, si ndio jamani? Ukimfuata mwenye simenti anajua nitachangia simenti. Ukimfuata mwenye mabati anajua nitachangia bati. Sawa jamani, niwatakie kila laheri na nizungumze kidogo na wanafunzi. Wanafunzi wakati mwingine, maana hata mimi nilishapata kuwa mdogo hivi kama ninyi, lakini akija kiongozi kama hivi hupati picha kwamba na yeye alipitia yale ambayo unayapitia. Kwa hiyo hata sisi mnapoona walimu, mnapoona viongozi huku mbele, wote kuna siku walivaa uniform kama ninyi. Sasa muwasikilize sana yale ambayo wanawashauri, si ndio jamani? Wanafunzi, mnaona walimu wenu na uongozi hapa wanajitahidi kuwafanya nyinyi mpate elimu bora, na ninyi mfanye bidii katika kusoma. Mfanye bidii katika nini? Kusoma. Ndicho, yani kwa sasa hivi hiyo ndo kazi yenu. Haya mengine haya huwa ni ya ziada, na haya ya ziada msiyakimbilie, kwa sababu sisi ambao tumetangulia huko, ukiyawahi wala hayana faida yoyote. Sawa jamani? Tunasikilizana wanafunzi? Sasa hivi kazi yenu ni kusoma, mengine yote yanasubiri baadaye. Afadhali yuko wapi huyo aliyetikia ndizi? Kwa hiyo ninavyowaambia hizo pilika nyingine zisubiri baadaye ni kwa sababu hawa mnaowaona walisoma kwa bidii, ndio maana wamekuwa walimu. Wangapi wanataka kuwa walimu hapa? Wachache. Wangapi wanataka kuwa wanasheria? Wachache. Wangapi wanataka kuwa diwani? Wangapi wanataka kuwa wabunge? Wangapi wanataka kuwa naibu spika? Sawa watoto wetu. Kwa hiyo mimi nawatamani sana kwa sasa hivi, kwa sababu mko shule na wazazi wenu tunawatarajia msome ili mje mtuletee maendeleo. Kwa hivyo someni wanangu wapenzi. Naweza kuwa na kamwili kadogo, lakini kwa umri wenu wote hapa ni watoto zangu. Sawa jamani, eh? Niwatakie kila laheri. Labda moja tu, naona watu wanaulizana ulizana sana kwamba nazungumzia nini. Mambo yako mengi ambayo naweza kuyazungumza leo, labda lakini niseme moja kwa sababu ya muda, maana naona watu kama wanajiuliza hawajanielewa vizuri. Mimi nilikuwa mwalimu, lakini mwalimu ama niseme ni mwalimu, mwalimu si auishi walimu. Nilikuwa mwalimu lakini wa watu wazima. Kwa hiyo huwa hatuitwi sana walimu. Katika umri wenu ukienda sehemu nyingine, sio hapa Samora Machel, ukienda sehemu nyingine watasoma hapa changamoto za watoto ambao wamefukuzwa shule kwa sababu wamepata mimba. Sasa hakuna mimba inakuja kwa upepo kama unaokuja kwa vumbi hapa. Watoto tunaelewana? Hakuna mtu anapata mimba kwa upepo uliopita na vumbi. Lazima amefanya mapenzi akapata mimba. Sawa sawa. Na ile mimba hapati peke yake. Lazima kuna mtoto wa kiume, kuna mbaba, kuna yeyote ambaye ameshirikiana naye ndo akawa na mimba.
Baadaye atazaa, kwa sababu ile mimba sio ya kudumu. Ukishazaa yule uliyezaa naye yeye bado yuko shule, wewe shule huna na mtoto hamtaki tena. Atakuja kumtaka akishakuwa mkubwa, ndo anasema mtoto wangu yuko wapi, anamtafuta. Sasa wewe shule utakuwa umemaliza hujamaliza? Na utakuwa umetupa wakati mgumu kule mtaani, kwa sababu utamfanya mtoto wako aishi maisha magumu, kwa sababu wewe mzazi ulijifanya una haraka ya kuzaa. Sawa jamani, eh? Sasa hivi ninyi mnasoma, mambo ya mapenzi acheni yasubiri. Acheni yafanye nini? Kwa sababu huko mbele mtakuja kuyakuta mengi mpaka mtayachoka wenyewe. Naona wenzangu huku mbele wanacheka. Ni kweli mtayachoka wenyewe. Kwa hiyo msiwe na haraka nayo. Sasa leo nimesema nitazungumza hilo moja tu. Niwatakie kila laheri. Wakati mwingine ni japo pengine na wenzetu walioko kwenye mitihani, ili tusiwatengenezee mazingira magumu, sote tutakuwa huru, na siku hiyo nikija hapa kila mtu atauliza swali lake nitamjibu. Maana wengine labda hapo wanajiuliza kwani yeye ilikuwaje? Na mimi nimeshasema nilikuwa kama ninyi. Na mimi nishakuwa mwanafunzi. Na nimesoma we, na nikizungumza na wanafunzi hupenda kusema ninavyoitwa daktari ni daktari wa kisomo. Sasa hakuna daktari wa kisomo wewe ambaye unajifanya una haraka na mapenzi, hayupo. Sawa jamani? Kuna madaktari wa hospitali, sawa? Kuna madaktari wamepewa udaktari wa heshima na kuna udaktari wa kisomo, kwamba umesoma degree we mpaka ukaitwa daktari. Sawa jamani, eh? Na mimi napenda tupate wengi hapa. Si ndio jamani, eh? Ehe. Sasa leo nimewaambia nazungumza hilo moja.